Msigaro kutoka hospitali ya rufaa ya Dodoma na kutueleza kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu wa vikope ama trakoma, nini namna ambavyo unaweza kudhibitiwa na namna gani vile ambavyo unaweza kusambaa katika jamii.
Msigaro. Nafanya kazi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma na ninaishi Dodoma, mimi na familia yangu. Leo nitakuwepo hapa kuelezea ugonjwa wa trakoma. Yes, trakoma ni ugonjwa ambao upo na upo katika jamii yetu, na ni ugonjwa ambao unaopata watu wote wa hali zote, watoto, vijana na mpaka wazee. Lakini jamii zetu zimekuwa zikichanganya sana ugonjwa wa trakoma ambao ni ugonjwa wa macho na ugonjwa wa ukoma. Yaani jamii zimekuwa zikichanganya ugonjwa wa trakoma na ukoma kwa namna ya matamshi, namna yalivyo, lakini ni ugonjwa mbili tofauti kabisa. Ukoma ni leprosy kitaalam, lakini trakoma ndio hii sasa ambayo ninaielezea sasa hivi. Trakoma kama trakoma ni ugonjwa ambao unashambulia macho na unasababishwa na bakteria aina kitaalam ni bakteria Trachomatis chlamydia. Yes, ambayo hizi zinashambulia sana afya ya jicho kwa ujumla, na trakoma ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea upofu usiorudishika, yani irreversible kitaalam, manake hauwezi ukarudishika. Yani kama mtu amepata athari za ugonjwa wa trakoma kwenye macho yake, inaweza ikampelekea upofu na usioweza kurudishika kama atachelewa matibabu. Yes. Inasababishwa na bakteria, ni infection ya bakteria ambayo mgonjwa anaweza akaipata, na hizi infection zinakuwa ziko tu kama kawaida kama mtu anavyoweza kupata infection, lakini mazingira ambayo mgonjwa wa trakoma anaweza akajikuta amepata infection ni kupitia mazingira yake ya kawaida. Kama mazingira sio safi na salama, anaweza akajikuta amepata trakoma. Kwa kumaanisha safi na salama, kwa kumaanisha mazingira ambayo ni machafu, kuna uchafu. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinabeba hasa ugonjwa wa trakoma na kusababisha mgonjwa aweze kupata au mtu aweze kupata maambukizi haya ya bakteria, ikiwemo ni nzi. Nzi akiruka direct kutoka kwa mgonjwa ambaye tayari ana trakoma na kuja kwa wewe ambaye uko vizuri, direct kabisa lazima utapata maambukizi. Lakini vile vile kuna kuchangia mataulo, kuna kuchangia nguo, kuna pia njia nyingine chlamydia, kwa njia ya kujamiana pia mtu anaweza akapata infection. Yes, na mazingira yote ambayo yale yanakuwa yanaleta ile direct contact. Kuna baadhi ya watu ambao sisi wenyewe tunakuwa sio wasafi. Mtu atatumia taulo lake labda hata miezi mitatu mtu hajafua. Mtu anatumia wiki nzima hajafua taulo lake. Na pia kwa hiyo wale bakteria wanaweza wakataki pale wakajitengeneza na ikajikuta amepata infection. Lakini pia utakuta mtu anachangia pia taulo na mgonjwa ambaye tayari ana trakoma, au hata taulo halina, lakini kulingana kila siku anafutia anaweka pembeni, bakteria wana, ndio maana tunafua. Tunapofua ni kuondoa uchafu na bakteria. Yes, ili wasipate nafasi ya kutuzuru miili yetu. Lakini pia kwenye njia ya kujamiana pia chlamydia wanakuwepo. Mtu pia anaweza akapata trakoma kama anafanya ngono isiyo salama. Sawa, yes, kwa kumaanisha usafi wa moja kwa moja na mazingira yote. Yes, kwa hiyo kama wale bakteria kama atakuwa sio msafi na kufuata njia salama ya kujamiana, anaweza pia akapata maambukizi na ya trakoma na ikasababisha madhara kwenye macho yake. Yes.
Na pengine dalili mtu anaweza kuziona kwa muda gani?
Yes, dalili za trakoma mtu anaziona. Kwanza, dalili za awali kabisa, kama nilivyosema, trakoma ina stage ziko 5. Yes, na nyingine ya 6 na 7 ndio hiyo ya kujamiana. Lakini hizo 5 ni kwamba dalili ya awali kabisa mtu atasikia macho yake yanawasha, Yes, kwa muda mwingine anaweza akahisi kama kwenye macho yake kama kuna kope. Yaani anahisi kama kuna kope inakwaruza kioo chake. Yes, muda mwingine akahisi kama mchanga, akahisi kama takataka fulani, lakini hizo ni dalili za awali. Mtu anaweza akahisi hivyo akapuzia, lakini ndo dalili za awali. Na pia mtu anaweza akahisi hata matongotongo. Yaani unakuta macho yanatoka matongotongo, na hiyo huwa inapelekea nzi sasa wanajaa kwenye eneo lake la macho au pale, kwa sababu mtu machozi ile anafuta machozi, machozi pia anaweza akawa anatiririka sana kwa sababu anasikia kabisa hayuko comfortable kwenye macho yake. Kwa hiyo ile kujifuta na machozi, kugusana, kugusa huku na huku inaweza pia ikapelekea kuwaathiri watu wengine ambao wanamzunguka, kwa sababu inaambukia kwa direct contact. Yes. Trachoma inawapata watu wote, wote kabisa, isipokuwa according to WHO, zaidi ya watu kama milioni 2 mpaka 1.9 mpaka milioni 2 wanaoishi katika mazingira ya vijijini au West Africans, na Australia na mabara mengine yale ambayo yako in rural way. Hawa wanakuwa wako kabisa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata ugonjwa wa trakoma kulingana na mazingira yao. Hakuna maji ya kutosha, usafi sio mzuri, watu bado hawajaelimika, lakini vile vile hata mazingira yao yanayowazunguka yanataka nyingi, kwa hiyo nzi ni rahisi sana kusambaza ugonjwa wa trakoma. Lakini watoto, tukija sasa kwenye watu gani wanapata athari zaidi au wanaweza kupata ugonjwa wa trakoma, ni rika zote, kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Lakini watoto sio, yani watoto wanapata maambukizi kutoka kwa mama zao, kwa sababu mama zao ndo muda mwingi wanawatake care. Yes, kwa hiyo mama kama sio msafi au kama amepata maambukizi yeye kutoka katika mazingira yake au katika watu wanaomzunguka, ni rahisi sana kumwambukiza mtoto. Kwa hiyo watoto wamekuwa wakipata sana, lakini na watu wazima imekuwa ni zaidi sana sana, kwa sababu sasa wao ndo wanazunguka kwenye mazingira ambayo sio salama zaidi na sio safi, wako na nzi, hakuna maji, maeneo mengine maji ni haba sana, au maeneo mengine ni ya ukame sana. Kwa hiyo wanajikuta wamepata nini? Wamepata ugonjwa wa trakoma. Na according to WHO, trakoma ni moja kati ya magonjwa hatari sana ambayo yanapelekea upofu kabisa, na upofu usiorudishika kama mtu atachelewa matibabu kuja hospitalini kuonana na wataalamu wa magonjwa ya macho.
Kutokana na wagonjwa ambao mnahudumia Dodoma, hali ipoje hasa?
Hali ya ugonjwa wa trakoma mkoa wa Dodoma ipo sana, naweza nikasema yes, ipo sana. Na pia katika zile top 10 diseases za magonjwa ambayo tuko nayo especially idarani kwetu hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ni moja kati. Na tena watu wa hapa katikati mjini haipo sana, lakini idadi kubwa watu wanatokea vijijini kulingana na mazingira yao na uhaba wa maji na nini na usafi. Kwa hiyo wagonjwa wapo, na kwa hali ya Dodoma wagonjwa wapo sana sana sana. Ndio maana mpaka tuna ile kampeni ya kutokomeza trakoma. Yes, kwa ajili ya kupambana na trakoma, kwa sababu imekuwa ni kajanga kwa mkoa hasa wa Dodoma kulingana na mazingira ya Dodoma, lakini pia na lifestyle ya watu wa Dodoma. Na ndio maana sasa kitu kilichokuja kunishangaza ambacho pia jamii inatakiwa ielewe, inachanganya trakoma na ukoma. Yani trakoma ni neno kabisa kitaalamu ambao tunalitaja kabisa kitaalamu, ndio ugonjwa, yani ni trakoma ambao kwa Kiswahili ni vikope. Yes, kwa Kiswahili ni vikope na ni ugonjwa wa macho trakoma. Lakini sasa jamii ya Dodoma inauchanganya na leprosy ambao ni ukoma. Ukoma ni kitu kingine nayo pia, lakini inasababishwa hivyo hivyo na bakteria. Yes, ni bacteria infection ambayo iko very high. Lakini naomba leo tusiongelee zaidi leprosy ambayo ni ukoma, tuongelee trakoma.
Matibabu yake yanachukua muda tofauti tofauti kulingana pia na stage. Kama nilivyosema, hii trachoma ina stage ziko 5 na zingine 2 ni reserve kwa ajili ya kama mtu amepata kwa njia ya kujamiana. Lakini matibabu yake yako katika fomu hizi. Fomu ya kwanza tunawapatia dawa kulingana na mgonjwa alivyokuja na alivyofika. Stage yote ile tunapokea, lakini tunaanza baada ya kugundua stage yake iko wapi, tunaanza na matibabu ya dawa, ikiwemo ni dawa vidonge kawaida kumeza au zile matone, zile dawa za matone za macho. Lakini vile vile tunawafanyiaga pia ni kama upasuaji mdogo kama mtu amefikia kwenye stage ya upasuaji kwa ajili ya kuziweka vizuri kope zake, kwa sababu kuna wengine kabisa wanakuja katika stage ambayo kope zimesha ingia ndani zinakwangua ile lens. Kwa hiyo wale ambao kitaalamu tunaita entropion au hizo trichiasis, wale tunawafanyia operation ndogo kwa ajili ya kuziarrange vizuri, na zingine kabisa mpaka ukuaji wake unakuwa kabisa umepoteza direction, tunawafanyia upasuaji mdogo. Lakini kuna wale wengine wamefikia hatua ambayo ni stage ambayo ni sio nzuri zaidi, tunawafanyia operation kubwa kwa ajili ya kuweka vizuri, lakini vile vile kuwapatia dawa na pia kuwa cancel. Yani matibabu mengine ambayo tumekuwa tukifanya ni kuwa cancel, kuwashauri kwamba wanatakiwa kufanya follow up na pia kuwaeleza waelewe kitu gani kinaendelea. Yes. Madhara yake ni makubwa, ndio maana nimekuambia according to WHO, katika takwimu za hivi karibuni zilizotoka, ni moja ya sababu inayopelekea upofu wa kudumu. Yaani mtu unakuwa kipofu kabisa kabisa. Yes, kwa sababu structure zako zote zitaharibika za macho, kila kitu kuanzia ndani mpaka nje. Kwa hiyo utajikuta umekuwa kipofu kabisa. Kwa hiyo kama mtu asipowahi matibabu yake haraka, manake atapata ni madhara, then anaenda kwenye secondary, then anaenda secondary, secondary, then upofu na haurudishiki. Kwa hiyo akija kwa kuchelewa, hata kweli tutaweka vizuri hali na kila kitu, lakini kama ameshapoteza uono wake, basi atabaki kuwa kipofu kwa sababu ameshachelewa. Madhara mengine ni makubwa zaidi, kwa sababu sio tu mtu kupoteza uono wake au kuwa kipofu, tayari inakuwa ni nguvu kazi ya jamii imepotea. Kama alikuwa anategemewa na familia, familia yake ndo hivyo, na yeye mwenyewe anakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ni ghafla na hakutegemea kama atakuwa ana changamoto ambayo ni anaichukulia kawaida, lakini imempa upofu ghafla. Yes, tena wengine huwa wanaingiza imani za kishirikina sana. Yes, kwa hiyo anakuwa na msongo wa mawazo, depression, na kumbuka haoni, na kinachoona ni ubongo. Siku zote nasema kinachoona ni ubongo. Kwa hiyo ubongo wake unakuwa tayari umegubikwa na kitu ambacho kisaikolojia, sijui naweza nikakitaja Kiswahili, lakini anakuwa yuko katika hali ya sintofahamu. Kwa hiyo shughuli zake nyingi zinakwama. Kwa hiyo ubongo wake namna ulivyokuwa unafanya kazi awali sio. Kwa hiyo unajikuta system zote za kimwili zinaanza kuwa terminated. Kwa hiyo matokeo yake ya mwisho kabisa ni kifo. Mgonjwa ambaye amepatiwa matibabu iwe ya dawa au ya operation, huwa tunawaandikia follow up. Tunawaandikia follow up kwamba lazima warudi kuangalia maendeleo yao. Follow up yao inaweza ikawa siku 7, siku 14, mwezi mmoja, miwili, mitatu mpaka 6. Lakini vile vile tunapompata mgonjwa mmoja tunamwambia jamii yake yote, yani kama ana wale watu wanaishi nao nyumbani, aje, waje wote tuwafanyie uchunguzi wa awali kabisa kama tayari wamepata maambukizi. Na wengi utakuta tayari, kwa sababu hii inaambukiza kwa direct contact. Kwa hiyo ile lazima migusano, kama watu wa familia moja lazima mtagusana. Tena ukiangalia jamii za mazingira yetu mengi wanasalimiana kwa mikono. Yes, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kupata infection. Lakini vile vile pia tunamwambia hata wale wenzake, akisikia mtu anaanza kupata changamoto ya macho, basi inabidi afike haraka sana kituo chochote karibu na yeye, hata kama hakuna wataalamu bingwa wa kuweza kumsaidia, atapata rufaa ya kuweza kutufikia na tutaweza kumsaidia.
Hapana kabisa, gharama zake sio, hata gharama za dawa zake sio kubwa, hata gharama zake za operation sio kubwa, ukizingatia kabisa hii ni kampeni na ni kampeni ya serikali. Sisi kama wizara kuu tumeona kabisa kwamba hii ni janga na watu wengi wamejikuta wakipata upofu kwa sababu ya trakoma. Kwa hiyo ndio maana mpaka kuna hizo kampeni, kuna hizo bajeti zinatengwa kabisa, tunatoka kituoni tunaenda kuwafikia wagonjwa vituoni kwao. Kama wiki iliyopita nilikuwa eneo linaitwa Bahi Makulu zahanati, yes, kwa ajili ya maswala tu hayo hayo, na next week kuna ratiba nyingine ya kwenda kijiji kingine. So gharama kwa serikali, na ndio maana hospitali yetu pia ni ya rufaa na ni ya serikali, kwa zimejaliwa kabisa kwa ajili ya kila mmoja, ni affordable kabisa kwa maisha ya Mtanzania ili aweze kupata matibabu. Lakini kuna wengine wana bima zao zina cover vizuri kila kitu, lakini pia kuna wengine ambao ni wazee. Wazee na watoto, jamani, huduma zao na vibango vyetu viko wazi kabisa. Yes, viko wazi kabisa kwamba wanapewa kipaumbele. Yeah. Hali ilikuwa sisi ndo tunagundua kumbe aisee kuna shida hivi na hivi, lakini wale wenyewe wanavyopata matangazo imetufanya sisi tugundue kumbe kuna idadi kubwa sana ya imekuwa kubwa sana, idadi imekuwa kutosha. Yes, na tunabakiza wagonjwa wengine tunawapa rufaa watufuate.
Na ni muda gani mtaendelea nayo hii kampeni?
Hii inaendelea kwa sababu sasa kwa sababu ni takwimu zilitoka na ziko wizarani na zipo pia kwenye hospitali zetu hizi kubwa za rufaa kwa ajili ya utekelezaji sasa, na bado pia WHO pia inalitazama kwa mtazamo mkubwa sana ili wananchi hususan wa Tanzania au na dunia nzima wasije wakajikuta wamegubikwa kwenye janga hili na wanakuwa vipofu zaidi, tunapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo kampeni hii itaendelea mpaka pale wizara kama wizara au WHO itakapojiridhisha kwamba at least sasa jamii imepata elimu, jamii sasa inaelewa kiasi kwamba hata ikinini inajua ifanyeje, itumie njia gani ili kuondokana na janga hilo. Watu wanatakiwa kuwa wasafi. Na ndio maana ukiangalia usafi ninaouzungumzia ni usafi wa general, yani mazingira yako yote yawe masafi, kuanzia mazingira yako ya nje, vimelea vya mazalia hayo ya nzi visiwepo. Ndani kwako kuna mtu mwingine anaweza akaosha vyombo leo, kuosha tena baada ya siku 3. So ile ni hatari sana. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kuwa msafi. Taulo lako umelitumia, nahisi jamii yangu ya Tanzania hapa inanitizama, kuna baadhi ya watu wamewahi kwenda lodge au kulala guest. Ukilala siku moja tu, maana taulo lako linafanya nini? Linafuliwa. Yes, kwa hiyo hata nyumbani umetumia taulo lako, just wash it. Sawa, wash it. Wash it kawaida tu. Na pia kuna kitu kingine ambacho watu wamejijengea, mtu anakuwa na taulo moja. No, kama ulivyo na t-shirt 2 3 na taulo ziwe 2 3, sawa. Na pia hakuna kuchangia taulo, sio kwamba ametumia baba na mimi mama kisa mke na mme, au na mtoto wangu sasa tunamfutia mtoto wetu. No, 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 no. Sawa. Kwa hiyo naweza nikazungumzia usafi general, na ndio maana katika kampeni yetu tuna ya kutokomeza trakoma kuna according to WHO, na ndio tunaondoka nayo sasa hivi, kuna kitu kinaitwa safe kitaalam. Safe. Ile safe kama jamii ikiifuatilia vizuri jinsi tunavyowaelimisha na jinsi tunavyowashauri, lazima kabisa waondokane na changamoto ya trakoma. Safe imesimama kama safe, lakini imewakilishwa na hizo ni abbreviation, ni kama vifupi vya abbreviation nyingine ambayo inamaanisha kabisa afya yao ya trakoma na afya yao ya macho kwa ujumla na mwili mzima kwa ujumla, ili iimarike na kuwa salama zaidi. Ile S inasimama kama surgery, kwamba unapokuwa na changamoto, umepata changamoto ya trakoma na imefikia stage wataalamu wamejiridhisha kwamba inatakiwa sasa kufanyiwa upasuaji, lazima ufanyiwe upasuaji ili uweze kusawazisha kila kitu na maisha mengine yaendelee na dawa pia zitafuata.
Lakini ile A imesimama kama antibiotics, lazima utumie dawa. Kama nilivyoeleza hapo awali, ni ugonjwa ambao unasababishwa na infection wa bacteria infection. Kwa hiyo ni lazima pia utumie antibiotic, yani lazima utumie dawa. Na dawa sio tu mtu anaamka anajisikia anaenda duka la madawa. No, fika kwa wataalamu ili upewe dawa special kabisa kwa ajili ya changamoto yako hiyo. Lakini ile F pia imesimama cleanliness, kama kusafisha sura. Jitahidi vizuri, at least kila asubuhi unaweza kusafisha sura yako. Wengine anaamka huyo siku tatu mbili ndo anakumbuka, yani kwa wiki anaweza akaosha sura mara moja.